Mimi na ujumbe kabambe. Nataka nikupe ubuyu.
Eh eh. Subiri kwanza. Kama hujalipa hizo taarifa zako na wala sitaki kuzisikia kwa sasa. Yaani huyo kiumbe unataka kuletea habari zake, jana tumetoka kukandana naye katukana mpaka Max kabisa, Max kurudisha akili yake ya kawaida.
Wewe umepigwa na Malikia?
Kwa hiyo nadhani Malkia ni kiumbe wa mchezo mchezo, si ndio?
Maajabu, hakupiga Malikia kabisa hivi hivi.
Ligavela.
Naam, Bokomoko.
Nakutuma ngoo hii ukanichukulie kingongo kwa ajili ya vita ijayo.
Vita? Vita gani ya Bokomoko?
Usitake kujua.
Wewe binti ni jeuri, halafu ni kiburi sana, lakini malkia wako mimi ananiheshimu. Nikwambie, kuna kitu kitakachokuja kukukuta wewe katika utawala wa malkia.
Kitu gani? Nategemea unachoniambia.
Kwamba wewe tu ulikuwa unamfuata kwa kukimbia, sasa mimi kupiga unashangaa nini hapa?
Eh.
Yaani umemfuatilia tu umekimbia.
Basi makuu atakukuta.
Sasa sikia. Jambo kuu lilokuwepo hapa, sitaki kujua habari zozote kumhusu Malkia. Ila nataka unisaidie kurudisha akili za Marak kuwa kama vile alivyokuwa mwanzo. Maana anataka kurudi nyumbani kwao na nafsi hana. Sijui itakuwaje.
Mimi nitajua nikusaidie, lakini nilikuwa naomba unipe angalau siku hizi 3 ili niweze kufanya hiyo kazi.
Kwa nini tatu?
Kwa ugumu wa kazi yenyewe.
Hapo kipondo hujapokea, unaomba siku 3. Je, ukipokea sasa subiri akukuta.
Hivi wewe unavyoniangalia mimi nikapigwa na Malikia? Malikia niponde mimi? Sio kweli. Yaani nakuhurumia sana.
Haya bwana, nenda.
Ujanja mwingi mbele kiza.
Hebu nenda bwana.
Haya.
Hovyo hovyo.
Vita ni kubwa na nitaianzisha mimi mwenyewe.
Nitakueleza moja hadi jingine, lakini sio leo.
Hapana baba, niambie sasa hivi.
Nimekuja kuna kitu nataka nikwambie. Ila sijajua nikikwambia utachukuliaje. Kuhusu Ligavela.
Gani? Niambie.
Lakini Oya wewe. Wapi unakwenda?
Nimetumwa na Bokomoko niende nikapate mzigo. Sio rahisi kama unavyofikiria. Lazima upambane na mimi kwanza. Sijaja hapa kwa ajili ya mashindano.
Sasa katika tembea tembea zangu siku moja nikakutana na rafiki yako. Alikuwa na mdada mmoja hivi, lakini nilimuomba kwamba nimchukue nimlete kwako, hajakubali. Sijajua shida ni nini.
Hata mimi mwenyewe mbona juzi nimekutana naye.
Wewe umefuata nini kwenye himaya yetu?
Nimekuja nikukanyage tena.
Naona umezoea, ila kumbuka mimi sio yule wa zamani tena, na wala mimi sio level zako. Nenda katafute level zako.
Sawa, nimeelewa. Lakini hata hivyo kuwa na ugomvi na wewe.
Nilikuwa nakupima tu niangalie uwezo wako. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Ukishafika kwa Bokomoko, mwambie aandae vita. Na mimi siku ya vita nitakuwepo. Nenda kachukue mzigo na uende.
Na lile jambo ulikuwa unataka kuniambia, unaweza kuniambia?
Nitakuangamiza. Unakumbuka nilikufanya nini mara ya mwisho? Ile siku ulivyokuja na yule marafiki wako. Sina muda wa kupigana na wewe wala muda wa kubishana na wewe hapa. Chunga hiyo.
Hongera sana kijana. Sasa naweza kwenda kukamilisha safari yangu ya huko milimani kwa ajili ya vita ijayo. Hongera sana.
Nimekajua umemwambia kuhusu
Hapana, siwezi kumwambia, siwezi kumwambia kabisa, ila kuwa makini. Naomba kama kuna uwezekano wa kurudisha, basi rudisha kabla ya matatizo hajatokea.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi? Shida nini?
Naomba usinichanganye.
Nini? Shida nini wewe?
Nimekwambia usinichanganye. Nisije nikakumalizia hasira zangu wewe. Niache na ufanye safari zako.
Ee Mungu, naomba nikutanishe na ndugu yangu. Sina msaada wowote kunisaidia kuweza kumpata ndugu yangu zaidi yako wewe tu. Naomba unikutanishe naye. Ngoja nimwangalie huku.
Mungu, naomba nionane naye.
Kauye! Kauye! Mwanzo umekuja kumwangalia?
Ndio.
Mmepeana siku ngapi?
Alisema nimeongeza siku 7.
Siku 7? Siku 7. Kwanza leo siku 3.
Ila tambua Bokomoko ni hatari. Akija kugundua.
Unajua nini kuhusu? Unajua kwa sasa Mirax na mwenzake Mzee Dizo hawana chochote ambacho anakitegemea zaidi ya Marax. Kwa hiyo tukijipanga vizuri tunaweza tukapambana nao.
Ni kweli.
Alafu juzi wakati niko na Fefe tunatembea tembea, tukakutana na Mirax. Nikamuuliza mfuata nini kwenye himaya yetu? Alichoniambia sasa, nimekuja kukukanyaga tena. Yaani kama alivyozoea kunikanyaga. Sijamfanya kitu, ila tu nimempa onyo, kumwambia kwamba mimi sio lengo zake tena, na wala sijapigana naye, nikamwacha aende.
Hongera sana Zaituni, hivyo ndivyo unavyotakiwa uwe, sio unakaa kwenye himaya ya Malkia afu mzembe mzembe tu.
Na hicho ndicho nilichokuwa nataka siku zote, kwa sababu nimegundua kuwa dhaifu ni hasara kubwa sana.
Maisha yangu yatakuwa hatarini sana.
Najua ni hatari, tena ni hatari sana, na unajua kwamba ni hatari, ila kitu tukifanya kiasi cha kwamba hata mimi pia nikifikiria mara mbili kuchukua nyuzi yake ya usiku ni hatari sana, tena ni hatari.
Nilikuwa sina jinsi, ilibidi nifanye hivyo.
Sasa umefikia wapi?
Ndio maana nilikuja kumwangalia Kauye ili nijue nini nafanya. Sasa nafika hapa Kauye simkuti.
Ila ondoa shaka, nitajua mimi jinsi ya kufanya.
Fanya nini?
Bokomoko mimi namweza, na isitoshe pia ili jambo ninalofahamu ni mimi tu, hakuna mwingine yoyote. Kwa hiyo ondoa shaka.
Ila tambua Bokomoko ni hatari.
Najua wakati mimi naweka mazingira sawa, hakikisha mzigo unapatikana, na kama kuna uwezekano siku mbili za mbele zinazokuja uwe tayari umeshafanikiwa kabla mambo hayajawa. Sawa.
Ila kwa sasa unaonaje tumwambie Malkia kwamba tunaweza kwenda kuvamia ngome ya kina Mzee Dizo na tukamchukua Marax?
Ni sawa, kuhusu Marax tutamchukua, lakini kwa sababu wakina Mzee Dizo nguvu yao kubwa wamewekeza kwa Marax, kwa hiyo tukimchukua hakuna kitu atakachokuwa amebakiza.
Ndio, nguvu yao kubwa kwa sasa ni Marax, na tunakoelekea tutamchukua Marax vyovyote vile itakavyokuwa, ila kwa sasa namuonea tu huruma Fefe kwa sababu anateseka, huku afikirie ndugu yake, huku Marax.
Sawa, tufanye hivyo.
Sawa.
Unatafuta nini kwenye himaya yangu?
Hapana. Sitafuti kitu. Bokomoko, una siku tatu toka umeondoka. Na ndio unawasili sasa hivi.
Nilikuwa nimeelekea kuzimu kwenda kukutana na mkuu.
Ina maana unakutana na mkuu?
Na kuna kazi kasema atanipatia.
Nimekuja kwa ajili ya makubaliano.
Unafikiri tunaweza tukawa na makubaliano gani kati ya mimi na wewe?
Tunataka tubadilishane. Tumeona mnamtaka sana Marax. Sasa tukaona tuwapatie tu, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani?
Mtatupa Fefe kwa muda mchache kidogo, kisha tutarudishia.
Kasikia?
Hajaniambia bado. Ila akasema nikirudi awamu ya pili ndio nitakaponipatia.
Je, tunaweza tukaenda wote?
Hapana, kwa sababu si rahisi hivi.
Sawa.
Ulikuwa unatafuta nini?
Hamna. Kuna kitu nilikuwa nataka.
Tawapa Fefe. Mtatupa Mara. Na sisi tutawapa Fefe. Baada ya muda mchache mtamrudisha. Lakini kama sikosei, nadhani Mara si mmeshamharibu.
Ameshakuwa mtu sasa hivi.
Una uhakika na unachokizungumza Mzee Dizo?
Nina uhakika.
Mzee Dizo, utamchukua Fefe kwa muda mfupi na utamrejesha.
Ndio.
Nahitaji kujua mabadilishano hayo yatafanyika lini na ni wapi yatakapofanyika mabadilishano hayo.
Tufanye siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa, eneo ni eneo gani?
Nimeona tufanye kwenye uwanja wa Zaiba. Naona kutakuwa ni eneo salama na sahihi.
Sawa, tutakutana muda
Mimi nimewaita hapa kwa ajili ya jambo moja. Kuna kitu kikubwa sana nataka nikifanye. Sasa leo nataka nikachukue ule usinga, nirudi kwa mkuu wangu akanipatie ile kazi aloniambia. Kuna shida kwani? Mbona mnatazamana hivi?
Hamna. Hamna shida.
Mbona kama mnaongea kwa uoga? Nataka Tuende nyinyi nyote kwenye madhabahu yangu, nitachukua usinga wangu ili nirejee nao kule nikapate hiyo kazi ninayotaka kwenda kuifanya.